Naam, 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 mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kuomba wakati huu ambao nimeona tushare fundisho fulani kwa uwezo wa Mungu wetu aliye hai, na tuone vitabu vinasema nini. Lakini kabla ya hapo, hebu tupate ombi kama ilivyo ada. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Ninapotoa fundisho hili, mie si mwalimu, mwalimu ni wewe. Niondolee kiburi, majivuno, nifundishe kile ninachokijua, nisichokijua basi mfalme kizuie, kisipite katika akili zangu. Na atakayesikiza mkanda huu mjalie awe ni mwalimu. Tunapozungumzia somo hili ambalo hakika Qur'ani na maulamaa wanapinga Biblia waziwazi, basi tupe ufahamu. Ni katika Yesu nimeomba, amen, amen. Ndugu zangu, popote mlipo, dada zangu, wakati mwingine yapo maneno yanatamkwa na Waislamu na huenda tukakosa kuelewa mbona wanayatamka kwa kuyarejea, kuyarudia rudia, na kwa ukali na kwa ghadhabu, kwa hasira, why? Na yamo ndani ya Biblia, na kisha wanayasukumia kwa Wakristo ama kwa watu wa kitabu, ahli kitabu. Ipo siri, ipo siri. Somo hili kichwa kinasema kalamu ya waandishi inayoifanya Torati na vitabu vya manabii kuonekana ni vya urongo ni ipi? Iyo kalamu ya waandishi ambayo Waislamu wanajenga nayo hoja katika Yeremia, hiyo kalamu ni ipi ambayo huifanya Torati na vitabu vingine vya manabii kuonekana ni urongo? Hii kalamu hii ni ipi? Sasa katika Biblia kalamu inaweza kumaanisha hata ulimi ni kalamu kwa mujibu wa Daudi. Lakini leo naomba tuiangalie kalamu, kalamu haswa, kalamu iliyochukuliwa na waandishi wakaandika. Na kalamu hii tutaiangalia kwa kumpima nabii mtumishi wa Mungu Samueli. Naomba uwe mwangalifu wa kipande hiki, kisha utakuja jua kwa nini Waislamu wakati mwingi huisoma hii aya hii inayotafuta hapa, hii hapa wanaisoma Yeremia 8, Yeremia 8:8. Naomba kila siku Waislamu wakisoma aya yote ndani ya Biblia kwa msisitizo, wakisukumizia wale ahlul kitabi. Usidhani ni kama ni kitu wanapiga kelele nacho, ni kitu waliketi, wanakaa, wanaendelea kuketi na kusema hili andiko tulizibe mapema lisione, wasije wakagutuka watu kwamba linatulenga sisi Waislamu, tulirudie rudie lionekane linawalenga wao ahlul kitabu. Andiko hili limesilimisha watu wengi. Yeremia 8:8. Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Swali. Lakini tazama, kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya, sio imeitia, imeifanya kuwa uongo. Andiko hili limnasoma na litasoma. Na kwa sababu watu wengi hawana muda wa kuumiza vichwa, tunaona ni kama limezoeleka tu, halijazoeleka. Naomba leo na somo hili nitaliendeleza, utaangalia kwa nini wanalirudia rudia ili lisionekane lina la kwao ndo wanalolengwa. Walilengwa wale waliokuwepo kabla yao na wanalengwa wao. Kwa nini? Kalamu. Na katika somo hili la Samuel nitakufikisha kwa kipande ambacho huenda unakijua, na kupeleka mbele kidogo, Yule mwanamke aliyekwenda kwenye kaburi la Samuel akamchawi, yule mwanamke mchawi, vitabu vya Kiislamu vinasema alikuwa ni mcha Mungu. Narudia, vitabu vya Kiislamu, yule mwanamke mchawi vinasema alikuwa mcha Mungu, mfanya ibada mkubwa. Lakini usio na haraka, fuatilia fundisho hili, kalamu ipi ya waongo. Ndio nasema kila siku mafundisho yako mengi mengi tu kwa jina la Yesu. Sasa kwanza niko katika kitabu Albidaya wa Nihaya. Albidaya wa Nihaya juzuu ya pili. Juzuu ya pili kwa hii chapa nayotumia ni ukurasa wa 5. Nimekwambia huwa zinapitana sana kurasa. Juzuu ya pili, hii chapa yangu ni ya ukurasa wa 5. Katika mlango unazungumzia kisa cha Nabii Shamuel alayhi salam, wa fiha badaa amru Daud alayhi salam. Mlango unazungumzia Samuel alayhi salam, ambaye hata hapo hapo ndio alianza Daudi. Naomba usikilize maneno hayo, usisahau kalamu ya waandishi ni ipi. Nikisome kwanza. Sikiliza vinukuta ni parefu, sikiliza nukta. Wanaanza hivi katika mlango. Wa huwa Shamuel, yeye wanasema ni Samuel. Wayuqala lahu, tayari wakishasema ni Samuel wanagawanyika. Wayuqalu lahu, lakini nasemekana sio jina lake, sio Samuel. Ni nini? Ashmawil. Ashmawil. Sio tena Shamuel, nasema Ashmawil. Sasa ni Shamuel ama Ashmawil, tayari hawajui. Narudia, hata kama ni Kiarabu, wanaanza huwa Shamuel wa yuqalu lahu Ashmawil. Tayari angalia kalamu ya waandishi inavyoanza kuboronga Torati na vitabu vya manabii wengine. Hivi katika Biblia semekuja direct jina lake, kwa nini sasa inasemekana? Twende Ibn Alqama, Ibn Yarhamu, hiyo Ibn unajua ayo, Ibn Al-Yahwa, Ibn Tahwi, Ibn Sufa, Ibn Alqama, Ibn Bahitha, Ibn Amuswa, Ibn Aziya, mpaka huko Ibn Ibn Ibn. Si lengo langu, tayari ushajua hata mwenyewe jina lake, wana mushkili nalo. Na kwenda wapi? Inafika mahali nasema, anasema waqala Ismail ibn qala Muqatil wa huwa ibn Wartha Haruna, waqala Mujahid huwa Ashmawil. Mujahid anasema sio Samuel, ni Ashmawil. Mujahid anasema huyo bwana ni Ashmawil ibn Halifaqa, walam yarfa'u nasabahu akthara min hadha fawallahu a'lam. Wanapofika pale wakishindwa, wanasema wallahu a'lam, wanamwachia Allah. Na kwa mujibu wa Uislamu Allah haulizwi. Anasema an Ibn Abbas, anasema haka Suddi biisnadihi an Ibn Abbas wa Ibn Mas'udi wa unas min as-sahabati. Huyo Abdullah ibn Abbas wa Ibn Mas'udi wa unas min as-sahaba, na watu katika masahaba, wa Thalabi wa ghayruhum annahu lamma ghalabat al-amaliqa min ardhi Ghazzat wa Asqalan ala bani Israil wa qatalu minhum khalaqan kathira. Yani sasa ni kisa elezea wana wa Israeli walipofanya ya kufanya wakamwasi Mungu, wakashtekwa matekwa na wale Waamaleki wakawateka. Hapa wanapoingia katika Waamaleki pia kuna kitu wanakata. Naomba fundisho hili la kalamu ya waandishi, hebu lifuatilie kwa vizuri, na si kwamba mimi ni hodari, sina uhodari. Sasa hayo yote tuyawachi, tunayafahamu. Wana wa Israeli walizingirwa na Midiani na watoto wa mashariki ambao ni Waarabu, wakawadhuru, wakawadhulumu mpaka waleo Waisraeli hawana amani, wanapakwa pakwa kila tabia mbaya, waonekane hawafai. Ni Mungu aliyesema Waisraeli atawalinda. Anasema kuna kipengele sasa. Anasema ufalume, yani unabii ulikatika, wanqata'at nubuwatu min sibiti Lawi, unabii ukakatika katika kabila ya Lawi. Walam yabqa fihim, akubaki mtu yoyote baada ya ufalme kukatika, akiwa sasa hakuna unabii upande ule, illa mraatun, isipokuwa mwanamke, hubla, alikuwa mwanamke huyo kwanza hazai, ilikuwa ni tasa. Faja'ait tad'u Allah, huyo mwanamke kwanza hawamtaji jina, unabii umekatika, akabaki mwanamke. Faja'alat tad'u Allahu azza wa jalla, akawa yuamuomba Allah azza wa jalla aliyetukuka, ayarzuqaha walada, ili huyo mwanamke alikuwa naomba Allah amruzuku kijana, dhakaran ama dhakara, amjalie kijana wa kiume. Nataka sikize, sijui kama nimekupoteza. Unabii ulikatika katika kizazi cha Lawi, mwanamke mmoja alikuwa amesalia, hawakumtaja jina, akawa yuamuomba Allah amruzuku waladan, mwana mtoto wa kiume. Fawaladat ghulaman. Hapa ndio sasa tumefika. Akabahatika akamza, akapata mtoto. Fawaladati ghulama, akamza kijana. Angalia vile hiki kisa, kumbuka ni kisa gani? Kitabu cha Samueli wa kwanza. Lakini angalia vile wanavyokikata kikata kalamu ya waandishi. Si lengo langu hilo, yapo makubwa zaidi. Fasammatuhu Ashmawila, akamwita fasammatuhu Ashmawila, akamwita Ashmawila, sio tena Shamuel, Ashmawila. Anaenda kusema wa maanahu biibraniya, na maana yake hiyo ilo neno Ashmawila, wa maanahu biibraniya, na maana yake katika Kiebrania Ismail, maana yake ni Ismail. Ay sami Allah, maanake Mwenyezi Mungu anasikia ama amesikia. Sami Allah, Mwenyezi Mungu husikia. Sami Allah dua, yani Mwenyezi Mungu alisikia, amesikia dua yangu, maombi yangu. Maana ya jina Ashmawila wa maanahu biibraniya Ismaila ayu sami Allahu duai, manake Mwenyezi Mungu amesikia maombi yangu. Tuko pamoja? Falamma faragha falamma balagha ashuddahu bainama huwa dhata lailatan naimun idha sautin yaatihi min nahiyati lmasjidi. Washaanza kuharibu. Angalia wanavyoruka, sijakwenda kwenye Biblia, nitakulinganishia. Ni Samueli yule, usimsahau vile wamekwasa jina hawalijui. Sasa kalamu ya waandishi ndio imejaa kwenye vichwa vya watu, ndio wanasoma ile andiko ilionekane si la kwao. Walilijua. Muhammad kafanya research, akaangalia hili andiko litakuja kulenga umma wangu, maana wataandika vitu vingi. Mimi tayari mwenyewe shaandika, kisha mimi Muhammad mwenyewe niseme sikusoma. Sikusoma, ili wasije wakadhani mimi ni kalamu ya waandishi ya uongo. Sasa angalia, anasema amemzaa. Alipomzaa fasamatuhu, hiyo tumemaliza hiyo. Anasema falamma tarara ba'athuhu ila almasjid, alipofika umri fulani, kijana amekuwa kwa kiasi, akampeleka ila almasjid, akapelekwa msikitini. Sikiliza sasa, akapelekwa msikitini. Nani amepelekwa msikitini? Samuel. Wa aslamtuhu inda rajuli salihin, akamsalimisha akamkabidhi kwa mtu mwema, mwanaume mwema. Fihi yakunu indahu yataallama min khairihi wa ibadatihi, awe kwake au akamfundisha akijifunza mambo mazuri na ibada, mambo ya kufanya ibada. Fakana indahu, na huyo kijana huyo Samuel akawa kwa Samuel wa kwao, akawa kwake huyo bwana rajul salih, hakumtaja jina. Falamma balagha ashuddahu, na sasa alipokuwa amebaleghe, yani falamma balagha, alipofika umri fulani, ashuddahu, ana nguvu zake. Bainama huwa dhata lailatu, wakati huo usiku ulipokuja, naimu, alikuwa amelala huyo kijana. Idha sautun yaatihi min nahiyati limasjid, sauti ekamjia kutoka upande nahwu limasjid, kutoka upande wa msikiti. Tayari Sauti inamjia kutoka upande gani wa msikiti wakati amelala usiku. Fantabaahu madhuura fadhannahu shaykhun yad'uhu fasa'alahu an da'awatan. Sauti hii alipomjia akaifata, akaenda pale sauti ilipotokezea, akadhani yule shekhe, tayari umesikia sheikhun, sheikhun, akadhani yule shekhe, hawajamtaja jina, ndio anamuita. Kasikia sauti, akadhani yule shekhe ndio anamuita, yad'uhu, anadhani anamuita. Fasalahu, akamuuliza ad'autani, je, umeniita? Ulikuwa unaniita? Sikiliza, nasoma hapa ndipo niingie pale. Je, ulikuwa umeniita? Huyu anayesema ni Samuel. Kalamu hii, Samuel amesikia sauti wa kwao, akamwendea yule mzee, hawajamtaja jina, akamuuliza, je, ulikuwa umeniita? Samuel alipomuuliza hivyo, fakariha an yufza'ahu, yule mzee akogopa kumfadhahisha, aliogopa kumtia uoga huyo bwana. Faqala, yule mzee, maana ana jina, yule sheikh akamwambia Samuel. Samuel alipomuuliza, wewe ndio ulikuwa umeniita? Yule mzee akasema naam, naam. Alimwambia ndiyo, mimi ndio nimekuita. Naam, lala, nenda lale. Fanama, akalala. Thumma nadahum thaniya, kisha akamuita mara ya pili. Fakadhalika thumma thalitha, kisha tena namna hiyo mara ya tatu. Fa idha Jibril yad'uhu, kumbe alikuwa ni Jibrilu akimuita Jibril. Faqala, akamwambia inna rabbaka qad ba'athaka ila qaumik, hakika Mola wako, Bwana wako, Mola wako amekuteua, amekutuma kwa watu wako. Fakana min amrihi ma'ahum ma qassa Allah fi kitabihi qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz. Sasa hapo ndo nitamalizia, niingie kwenye Biblia. Hapa jamani, hapa sitaki mkanda mrefu, lakini umenielewa. Huyo bwana Samueli kijana anaitwa, anakwenda kwa huyo shekhe, anamuuliza wewe ndio umeniita? Shekhe anasema naam, mimi ndio nimekuita, nenda kalale. Je, inasemaje Biblia? Twende katika Samueli. Samueli uko wapi? Kalamu ya uongo ya waandishi ni maneno ambayo tunayasoma kwa haraka kwa sababu ya mazoea. Tumezoea kuyasikia watu wanayasoma. Aya, Samuel, twende katika sura ngapi? Ya tatu. Twende sura ya tatu, maana kule kwa mamake jina lipo tayari, babake ametajwa pale. Aya, sasa sikiliza neno safi, kisha kalamu ya waandishi ya uongo ilipokuja kulitia. Yaani hili la Samueli liliwalenga waliokuwepo, I mean Yeremia 8:8 iliwalenga waliokuwepo, na ndani yake tukilipindua kwa tafsiri safi ilikuwa na watabiri watakao kuwepo. Inasema basi mtoto Samueli 3:3 wa kwanza, basi mtoto Samuel akatumikia Bwana mbele ya Eli. Mbele ya nani? Eli. Hapa nani? Shekhe. Ana jina. Mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahala pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Aya 3. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Hapa masjidi, Biblia hekalu la Bwana. Sio naona mapinduzi? Kalamu. Je, Yeremia unaiona? 8:8. Tusiisome tu mazoea kwa mihadhara, ina undani zaidi. Umeiona? Masjid hapa ni masjid, hapa ni hekalu la Bwana. Unaona vile walikuwa wanapindua kila kitu kwa kutumia kalamu. Anasema alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema mi uliniita? Akasema sikukuita. Unaona kalamu ya uongo vile inaongeza kitu. Hapa panasema faqala naam, ndiyo mimi nimekuita. Yule Eli, huyo shekhe wao anasema aliitikia Kwamba akamwita Samuel. Hapa inasemaje? Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Samahani. Basi wakati huo Bwana, samahani. Ya. Akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, aya 5, akasema mimi hapa kwa maana uliniita. Akasema sikukuita. Pale kwa vitabu vya kalamu ya uongo Samuel alisema naam, alimuita. Kwa kitabu sahihi kabisa anasema sikukuita. Kisha naona mtu, oh, nilikuwa naona giza, nilikuwa nimepotoa sana, Biblia ni kitabu ovyo sana, wallahi mimi nimenusurika, nimepata nuru. Unaangalia unasema kweli, hey, Mungu anajua zaidi. Kalale tena, naye akaenda akalala tena. Aya 6, Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita. Hapa kalamu ya uongo, naam uliniita. Mwanangu kalale tena. Aya 7, basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Aya 8, Bwana akamwita Samuel mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Aya 9, kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, enenda kalale, itakuwa akikuita, sio akikuita, akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahala pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samuel, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Kisa kizuri kabisa, safi. Lakini kalamu ya waongo ya waandishi inakuja kuanza kuikataa Biblia. Ndipo unaona leo tusipokuwa waangalifu, kalamu ya waandishi ya uongo imekuwa na nguvu za ajabu. Kisha nimemalizia hapo, nitaendelea kisha angalia eti, yani vitu vingine vimeshangaza. Hapa kuna kitu inasemaje? Fakana mi amrihi, ikawa katika mambo yake, ma'ahu ma qassa Allah fi kitabihi, qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, kwamba katika habari za Samueli, katika mambo ya Samuel, Allah jalla subhana sha'nuhu ameyasimulia katika kitabu chake, alam tara ila limale min bani israila min ba'di Musa idh qala linabiyyi lahum. Hapa ndipo nataka tupende vizuri. Ib'ath lana malaka nuqatilu fi sabilillah qala hal asaitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah. Ndugu zangu, naomba hapo mniwie radhi. Eti aya hii inamlenga Samuel. Mtaona vituko, kalamu ya waandishi. Kwa hivyo Yeremia 8:8 usidhani wanatembea nayo hivi kwa kubahatisha. Waniketi kwanza kwa Muhammad aliangalia akajua aya hii imewalenga watu ambao wanachafua Torati. Point Muhammad. Sasa mimi tayari nakwenda kufanya photocopy, itakuwaje? Wakaanza kuizungukia, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kimekuwa kizazi baada ya kizazi, ili isionekane kwamba inawalenga watu fulani. Mungu akijalia, tutaendelea katika na somo hili. Usisahau kalamu ya uongo ya waandishi ni ipi? Hebu tumia akili ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, tunatubu dhambi na makosa. Somo hili la kalamu ya uongo ya waandishi tunaomba tufahamishe kwa jumla, na kila mmoja mfanye kuwa mwalimu wa kufundisha watu ukweli, wajue kwamba Biblia imepigwa vita vya ajabu, lakini Mungu kila wakati utaleta watu wako watakaofundisha ukweli. Hata kama sisi hatuna nguvu, tunaogopa kufundisha ukweli, ona watu wako wengi watafanya hii kazi. Naomba amani, utulivu.
Nibariki, ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tafadhali subscribe, share, like na ubarikiwe sana.